Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sakata la Harmonize kuonekana kanisani na akipiga magoti mbele ya waumini na kuweza kusali kinyume na imani yake, inaonekana kabisa kwamba huyu Harmonize ni kama anataka kubadilisha dini. Sasa Abikubanga ambaye ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize na ni mshikaji ambaye anazungumzia mazuri ya Harmonize na kuwaponda wasanii wengine. Abikubanga bana ameweza kutuandikia hili baada ya Harmonize kuonekana kwa mchungaji Tony Kapola. Akaandika hivi, Konde jina gani la Kikristo litampendeza? Mimi naona kama aitwe Frenki au wenzangu mnaonaje? Yaani manake unajua yeye Harmonize jina lake ni Rajab Abdul Kahal. Kwa hiyo yeye upande wa Bikubanga anasema kwamba ni bora aitwe Frenki, na maoni waliosema pengine aitwe jina gani wakaja hapa kwa sababu mmoja anahangaika atazeeka akiwa amechoka sana. Jambo zuri tu kwetu Waislamu, asiye na msaada na dini ni bora ahame tu. Mwingine Daniel Grayson, mwingine anasema Kevo, mwingine anasema muiteni Alex Hamo, Baltazari Unyande kabisa. Anasema aitwe Fadhili, mwingine akasema aitwe Paulo Konde, mwingine anasema aitwe Brayo, mwingine anasema Franki nimepasishwa. Huyu hawezi kuwa kafiri gisi unayozania. Anapitwa na kina Chino kwa kuhangaika, badala aboreshe mziki wake kwanza, spidi imepungua. Nasema aitwe Peter. Kwa hiyo ndio hivyo sasa, kama unavyojua, unajua katika hizi imani bwana, inabidi uwe makini sana, sababu kwa mtoto wa Kiislamu babake ni shehe, babake Harmonize ni shehe kabisa, ni mwalimu wa madrasa, lakini pia ni ustadhi. Kwa hiyo yeye mwanaye kwenda kanisani imekuwa ni changamoto. Sasa pia Bikubanga akasema kwamba Jumapili hii na mimi naenda kwa Pastor Tony, au sio? Kwa hiyo manake ni kwamba yeye amevutiwa kabisa kwamba naye pia nataka aweze kwenda kwa Tony Kapola. Tony Kapola ni pastor ambaye anatoa neno la Mungu vizuri na inaonekana Harmonize ameweza kuvujisha kwamba yeye ni muumini mkubwa sana wa pastor, na kwa moja ama nyingine Harmonize alipofika pale akaombewa na maoni kwa kama yafuatavyo. Mmoja akasema kwamba kuwa na mali au utajiri sio dhambi, ila dhambi inakuja unapoitanguliza hela au mali baada ya Mungu na ukaruhusu ikuendeshe. Haya, mwingine anasema Mungu wetu si wa ulinzi tu, ni wa urejesho pia. We don't pray for him. We don't pray to inform God. He knows everything. We pray to invite him in all our things. Manake hatumwombi Mungu aje ajue shida zetu anazifahamu, kwa tunamkaribisha aje atende kitu katika vitu vyetu. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.